Oye! Asante sana.
Siku nyingi tumegombanishwa mkoa wa Mbeya na siasa za nchi kwamba Mbeya ni wakaidi, Mbeya ni wakorofi, Mbeya hawana ushirikiano na chama ngazi ya juu, Mbeya hawana ushirikiano na uongozi wa juu wa serikali, au kwa maana nyingine Mbeya hawapendi viongozi wetu na wachagua, kitu ambacho si cha kweli hata kidogo, na si cha kupuuza kwa gharama yote inayostahili. Shida kubwa ni viongozi tunaowachagua sisi. Shida kubwa kutupa viongozi wenye viraka. Shida kubwa viongozi wanaowanunua. Imetufikisha leo hii. Tunapewa viongozi wasiostahili, hawezi kumshauri Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anakuja, waziri mkuu hapa anakuja, makamu wa rais anakuja, wanawaambia Mbeya hawawapendi, wanakimbia spidi 200 Mwanjelwa pale, na watu wanataka kutoa shida zao kwa Mheshimiwa Rais, spidi 200 wanawasha moto pale. Watu wanapandwa na hasira. Kilio chetu, shida zetu tutampa nani? Kama kiongozi wetu mwandamizi anayetuongoza anaweza kukimbia hapa bila kuonana naye. Leo wana Mbeya, tuwe wazi, tujipambanue kwa umoja wetu. Tumetumikishwa muda mrefu, tumechonganishwa muda mrefu, tumechoma barabara zetu muda mrefu, tumeharibu miundombinu yetu muda mrefu kwa sababu ya makundi ya watu wachache wanaoharibia sifa mkoa wa Mbeya. Kila siku tunapokutana vikao vyetu au ninapopigiwa simu na wajumbe wa halmashauri ya taifa au viongozi wa kitaifa, Mbeya ikoje Mneki? Nasema Mbeya iko salama, iko shwari. Wakiniuliza una uhakika? Nina uhakika. Na leo naweza kuambia kwamba leo ni dhahiri kwamba Mbeya iko shwari kupitia kikao hiki. Shida kubwa ni meza hii. Ni viongozi tuliopo hapa ndio shida kubwa. Tumegeuza CCM kama kilabu cha pombe. Tumegeuza CCM kama daraja. Tumegeuza wananchi wa mkoa wa Mbeya au wananchi wa Mbeya jiji kama manyi wewe. Mwana hapo umenipata? Manyi hapo, manyi wewe. Ametanguliza mwenye katibu wa idara ya itikadi, uenezi na siasa mkoa wa Mbeya. Hakuna sehemu ambapo viongozi tulikotoka tumeanza kutembea wamefanya vibaya kuliko Mbeya jiji. Chama hakina taarifa, chama hakina kumbukumbu. Wajumbe wa kamati ya siasa wa 12 wamefika watano. Hamkuchagua watu sahihi kuwaongoza. Na tumewachelewesha kwenye vikao. Tumechelewa kufika hapa. Tuliwaweka kitimoto kwamba kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na kamati yake aliongoza, tunatamka kwamba hatuna imani kabisa na uongozi wa Mbeya mjini. Uongozi wenu wa Mbeya mjini mliowachagua unatumika, umewekwa mfukoni, unahangaika na makundi ya wagombea ubunge. Tunataka viongozi mtakaowachagua ninyi, mtakaopendekeza ninyi, sisi tutakuwa rais wetu, CCM oyee. Uchaguzi wa mwaka huu ni tofauti na uchaguzi wa mwaka huu na mwaka kesho, ni tofauti na chaguzi zingine zote ambazo mmezipitia. Leo hii Chama cha Mapinduzi kimeunda kamati zake mbalimbali za siri, zinapita kila tawi, kila kata, kila jimbo la uchaguzi kubaini watu wanazungumza nini, wanamtaka nani. Na huyo huyo atakayetakiwa, atakayetajwa na watu, ndio tiketi yetu ya kumpitisha. Asije akaja mtu akapita kura za maoni, amewanunua wanachama, akadhani ameshapita, atapoteza rasilimali yake. Na Chama waliowagawa kamati ya siasa ya wilaya lisirudi jina la mtu hata mmoja. Tuna uhakika tunaweza kufanya hivyo. Tuna uhakika. Mimi mmenipa ridhaa ya kuzungumza kilicho cha haki kwenye vikao vyote vya ngazi ya juu kwa maslahi mapana ya kwenu.